Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii. Yaani hapa naongelea Instagram, TikTok, Thread, kote unaweza kunipata hivyo, lakini hiyo ni backup account yangu, official account unaweza kunipata kama isanofa_23. Yaani hiyo ndo official account yangu, unaweza kunipata hivyo kwa sababu official account ndo ina mambo mengi. Okay, let's go bwana. Leo hii nataka tuongelee swala zima la Nana Dolls. We remember that Nana Dolls aliweza kuruka live jana Instagram, alikuwa akiruka live. Sasa kuna baadhi ya hivi karibuni aliweza kuonyesha nyumba yake, lakini pia tunajua anatembelea Range Rover. Sasa kuna mambo alikuwa anaweza kuyaongea, na mojawapo alikuwa akiongelea baadhi ya comment za watu ambao walikuwa wanamwambia bwana, umeongwa, sijui unadanga hivi na hivi. Maneno yalikuwa mengi sana. Hiyo nyumba wewe unafanya biashara gani mpaka wewe uweze kufanikisha kujenga nyumba hiyo hivi na hivi, utembelee gari kama hiyo yenye thamani hiyo? So maneno yalikuwa mengi. Sasa majibu yake kidogo yanakaa utata fulani hivi. Majibu yake ameamua kuwarudia na kuwaambia, yani kuachana kiufupi. Si unajua ile mtu ameamua kukuletea mazingzong, so na wewe unaamua umletee mazingzong. Yani kwa Kiswahili tunaweza tukasema kwamba jinsi ulivyokuja ndivyo nitakavyo kupokea. We know that street code ndio iko hivyo. Sasa na yeye jinsi ya watu walivyokuja ndo akaamua kuwapokea. Let's hear her.
NATUMIA K yangu kudangia, nimejijengea nyumba yangu, nimetumia kei yangu, nimenunuliwa gari. Unaumia nini wewe? Asa wewe unaumia nini? Yaani kuna muda nakaaga tu mtu anakukomentia afu unataka kumuulizia sasa. Sasa wewe nidange mimi, kei inayotumika ya kwangu mimi, wewe unaumia nini? Basi sio kuumia, unakasirika nini? Au umechukia nini? Kwa sababu kuna watu na wakomentiaga tu nauliza, sasa umekasirika nini? Kwa sababu nakaa najiuliza, nachanganua ile comment. Kwenda huko umetumia kei kudanga. Namuuliza, "Eh, haya nimetumia kei yangu kudanga. Sasa unakasirika nini?" Mimi nimekuja hapa mimi kukwambia kwamba sidangi, sijatumia kei yangu kudanga. Wewe unakuja kunikomalia, umedanga, umedanga. Haya nimedanga. Unaumia nini? Unakasirika nini? Mwenzako kadanga huko umjui, kei yake anatumia, ametumia kei yake. Sasa haya, wewe unakasirika nini? Wewe unaumia nini? Wewe unachukia nini? Ni kei yako. Yule malaya anakuambia sawa, ni kei yako. Siyo yako. Acheni ndugu zetu wa karibu, wazazi wetu waumie kutokana na tabia zetu. Nyinyi mnaotuonea mitandaoni hamtujui. Nawaambia tena, mnatuona mitandaoni hamtujui. Tuacheni tuishi maisha yetu. Mazuri tunayoyafanya yachukueni, mabaya msoyapenda tuachieni sisi wenyewe.
Kama mlivyomsikia ni kwamba ni ya kwake yeye ndio iliyomfanya adangie. Sasa inakuuma nini? Yaani ameamua kumalizia kwa design hiyo, ni ya kwake yeye ndo aliyodangia mpaka kuweza kuvipata hivyo vyote. Je, wewe hii inakuuma? Kwa upande wangu mimi naona hakuna tatizo lolote kwa jibu alilokuja nalo, kwa sababu kila mtu anaamua na jibu ambalo anaamua yeye kulitoa jibu. So yeye ameamua kutoa jibu hilo kwa wale ambao wote wanaomvamia hivi na hivi na mambo kwa mengi. So akaamua kuwajibu kwa jibu hilo. Utatudondoshea komenti yako hapo chini ndani ya TNC. Jambo la msingi na la muhimu, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. See you until the next time.